Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye mfululizo wa makala yetu yanayoitwa Renewed Mindset, yaani ubongo ambao umetengenezwa upya. Safari ya maisha ya wanadamu wengi duniani, tunahitaji kuna wakati tuwe tunarejelea upya mawazo yetu, fikra zetu, akili zetu, fahamu zetu, ili tuweze kujiweka kwenye misingi ambayo tunapata kile tunachokihitaji, si kile ambacho kinakuja tu kwenye maisha yetu. Na leo tunaenda kuangalia, je, ni mapambano yapi ambayo inabidi uyaendeleze ili ufanikiwe. Mapambano bado yanaendelea. Ukipiga picha ulikotoka, unakoelekea, utagundua kwamba kuna umbali mkubwa sana kwenye hatua na safari ya maisha yako. Watu wengi tunapopiga hatua kusonga mbele, kuna watu wengi wanatuvuta kurudi nyuma. Kuna hali nyingi inatuvuta kurudi nyuma. Kuna mazingira mengi yanatuvuta kurudi nyuma. Kuna vitu vingi vinatuvuta kurudi nyuma. Kwa hiyo safari ya maisha ya mwanadamu yana mapambano makubwa yanayoonekana na yasiyoonekana. Piga picha, wewe una mapambano gani ambayo hayahitaji upige hatua, hayahitaji upate mtoto, hayahitaji ufanye biashara, hayahitaji upige hatua na uwe mtu mkuu duniani. Sasa mapambano yale lazima ujue bado yanaendelea. Sasa kitu cha msingi cha kujua ni kwamba, je, nitawezaje kuyashinda? Je, nitawezaje kuyamudu? Je, nitawezaje kuendana nayo? Kwa sababu kuna mapambano lazima uwe tayari kuyashinda. Kuna mapambano lazima uwe tayari kuyavumilia. Kuna mapambano lazima uwe tayari kuyaruhusu tu yaendelee ili wewe uendelee na maisha yako. Kwa sababu kuna vita huwezi ukavizuiza mpaka unaondoka hapa duniani. Na vita hiyo inahitaji kila siku uzidi kupambana. Kwa hiyo kuna vita utapambana mara moja utaishinda. Kuna vita utapambana baada ya muda itakoma na itaibuka tena. Lakini kuna vita ambayo itaendelea mpaka unakufa na unaondoka duniani. Unachohitaji ni kujipanga. Unachohitaji ni kuamua. Unapohitaji ni kujua ukweli kwamba vita ipo, watu wapo, mazingira yapo, na kwenye safari yako si kila mtu na si kila kitu kina support wewe uwe mtu wa tofauti duniani. Kwa hiyo inapofika hiyo level, lazima ugundue kwamba kumbe kuna hatua, kuna vitu, kuna mambo lazima niyafanye. Sasa ili mapambano yaendelee na uweze kushinda, zingatia haya mambo. Cha kwanza kabisa, lazima ujue msaada wa nguvu yako unatoka wapi. Kuna watu wengi tunatumia nguvu zetu, akili zetu, fahamu zetu ili tuweze kushinda. Lakini Yesu anasemaje? Hatuyawezi mambo yoyote kama yeye asipokuwepo. Lakini pia maandiko yanasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Leo nataka nikwambie, nguvu pekee unayohitaji ni kutoka kwa Muumba wako. Nguvu pekee ni kutoka kwa Mungu. Nguvu pekee ni kutoka kwa yule aliyekuweka hapa duniani. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya ili uweze kupambana na kushinda, tafuta ujuzi, tafuta maarifa sahihi kwa kitu unachokifanya. Lazima ujue maarifa ya kiroho yako vipi. Lazima ujue maarifa kwenye mahusiano yako vipi. Lazima ujue maarifa ya kiuchumi yako vipi. Maarifa ya kijamii yako vipi. Maarifa ya kile ninachotaka kukifanya yako vipi. Watu wanaofanikiwa ni watu wenye maarifa. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Ukishachukua maarifa stahiki, amua kuyafanyia kazi yale maarifa na kufanya marekebisho kwenye maisha yako, kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, kuwa tayari kutoa baadhi ya vitu na kuweka baadhi ya vitu. Nataka nikwambie haya mambo matatu ukiweza kuyazingatia, ukayafanya, ukayazingatia, ukayapa kipaumbele, na kupa uhakika unaweza kuwa mpya tena. Unaweza kushinda mapambano. Unaweza kuwa mtu mkuu duniani. Safari ya maisha ya mwanadamu lazima kwanza uamini kwamba naweza nifanikiwe, ndipo utafanikiwa.
Lakini ukiwa na mashaka, ukiwa na wasiwasi, ukiwa una doubt, ina maana kuna possibility kubwa ya ile doubt kupunguza nguvu, ile doubt kukupa wasiwasi, ile doubt kukupa mashaka, ile doubt kukwambia kwamba wewe huwezi. Lakini safari ya maisha ya watu ambao unaona leo wameweza mambo makubwa, kuna kipindi na wao walikuwa na hofu, kipindi wao walikuwa na mashaka, kuna kipindi wao walikuwa na mawazo kinzani juu ya ile ndoto yao, lakini waliweza kuing'ang'ania, waliweza kuipigania, waliweza kukomalia, waliweza kuzidi kujituma na mwisho wa mwisho wakafanikiwa. Nataka nikuulize wewe, ni lini utaamua kutokata tamaa ili upate matokeo? Ni lini utaamua kutochoka haraka ili upate matokeo? Ni lini utaamua kuzidi kusonga mbele hata kidogo kidogo mpaka ufike kwenye ile hatima kubwa? Kumbuka, hapa duniani wewe umeumbika, umepewa kila kitu kinachohitajika ili ufanikiwe. Umepewa kila kitu kinachohitajika ili ushinde mashindano. Unapokuwa na Yesu, unapokuwa na Mungu ndani yako, wewe umeshakata tiketi ya ushindi. Unachohitaji hapa ni kujua mbinu stahiki, kujua namna ya kupiga chenga, kujua, kwa sababu mapambano yoyote ni kama upo kwenye uwanja wa mpira, kwamba ukifanya mistake unafungwa goli, ukifanya mistake unaweza kuumia, ukifanya mistake una uwezo wa kupata faulu, ukifanya mistake chochote kinaweza kitokee. Kwa hiyo safari ya maisha yako lazima ujue wewe umeumbika kushinda mashindano. Ndio maana maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Ni mambo gani yanakuumiza kichwa? Ni mambo gani yanakuchanganya? Ni mambo gani yanakukatisha tamaa? Ni mambo gani hayafai kwenye maisha yako? Leo ukiamua kuyafanyia kazi, leo ukiamua kupambana, leo ukiamua kujikita kwenye kile kitu cha msingi unachokifanya na ukaamini kwamba kinaweza kufanikiwa, na kwa uhakika hakuna lisilowezekana. Ni nini unataka kufanya uanze kufanya leo? Ni biashara, ni kazi, ni huduma? Je, mapambano yapo kwenye nini? Je, ni kwenye huduma yako, ni kwenye kazi yako, kwenye biashara yako? Leo jisemee kwamba Yesu ameshanishindia, Mungu ameshanishindia, nguvu ya Mungu ipo na nitashinda krisis. Unaposema hayo ukaanza kufanya bila hofu na mashaka, mimi nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Nataka kama unataka kushinda na kuwa mtu ambaye utaweza kufanya mambo makubwa na kushinda mapambano, usiache kutafuta vitabu vyetu namna ya kuishinda hofu, usiache kutafuta vitabu vyetu namna ya kutembea katika maono, usiache kutafuta vitabu vyetu vinaitwa namna ya kuwa kiongozi ambaye wewe uliumbika kuwa, kwa sababu wewe una uongozi ndani yako wa kuweza kutawala hali yoyote. Watu ambao wamesoma vitabu vyetu maisha yao yamebadilika, wamepata thamani, wamekuwa nyota na wamekuwa watu wakuu duniani. Unasubiri nini? Chukua hatua leo, na kwa uhakika Yesu atakusaidia na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.